Ni ofa bab kubwa na msimu mpya wa mwaka 2021. Si wengine ni Link Tanzania wanakuletea punguzo bab kubwa la viwanja.
Muungwana ni mtu ambaye, na hapa ni tafsiri ya CCM, ni mtu ambaye vitendo vyake, tabia zake na kauli zake vina manufaa kwa wenzake, kwa jamii yake na kwa nchi yake. Na katika hili nataka kujibu kiongozi mmoja wa chama aliyekuwa anatoa salamu za mwaka mpya kwa kusema uongo. Mambo mengine sitaki kuyaingilia kwa sababu yanajadilika, lakini maelezo yake hayakuwa ya kiungwana kwa sababu alisema uongo. Anasema CCM imeiba kura. Uongo huo, huo sio ungwana. CCM haiwezi kuiba kura. CCM ni chama cha watu, ni chama kina rekodi ya uongozi, kinakubalika, kimetekeleza ilani vizuri, kina viongozi wenye sifa. CCM ni chama kinachochagulika. Hilo kwa kweli halikubaliki, na msikae mkaruhusu mara kwa mara wanasiasa wa upinzani wanadhalilisha chama chetu na viongozi waliochaguliwa kwa haki na kihalali kwamba wameiba. Kukosekana kwa ungwana kuna vuruga demokrasia ya kimagharibi sasa hivi, kwa sababu msingi wa siasa safi ni ungwana, na moja ya sifa ya muungwana ni kusema ukweli. CCM hatujaiba, hatujawahi kuiba na hatuna sababu ya kuiba. Tumechaguliwa kihalali na wapiga kura, lakini pia na vyama vingine vimechaguliwa. Viko vyama vimepata wabunge kwa saizi yake. Eti CCM kwa sababu tumeshinda na tuna wingi wa viti vya kura, I mean viti vya ubunge na uwakilishi, eti tunapanga kubadilisha katiba kumuongezea Rais Magufuli muhula mwingine. Nao huo ni uongo, sio ungwana. Rais Magufuli ameshatamka si mara moja, si mara mbili, si mara tatu kwamba yeye anaheshimu katiba ya nchi, katiba ya CCM na utamaduni wa nchi hii wa kubadilisha uongozi wa urais kila baada ya miaka 10. Habari za asubuhi jamani.
Tumejifunza mengi ndugu zangu wa Tanzania katika uchaguzi hizi. Lakini pamoja na chaguzi hizi kikweli zimedhihirisha yafuatayo kuhusiana na utawala wa Magufuli na CCM dhidi ya CHADEMA. Tumegundua mengi, lakini ikiwa ni pamoja na haya ambayo nitayazungumza. Kwanza, CCM hawana uwezo tena wa kushinda kura katika uchaguzi ulio huru, wazi na wa haki katika maeneo mengi ya nchi yetu. Pili, rais, vyombo vya dola na CCM wanatambua hawana tena uwezo wa kiuchaguzi kukabili nguvu za CHADEMA nchi nzima pasipo kutumia mabavu na wizi wa kura. Tatu, Watanzania wanaelewa Mheshimiwa Tundu Lissu alikuwa mgombea bora wa urais aliyesheheni sifa zote za mgombea makini mwenye hoja na ushawishi. Nne, Watanzania wanaelewa wagombea wetu wa ubunge na hata wa udiwani katika majimbo na kata kadhaa waliwadhihirishia Watanzania kuwa CHADEMA ni chaguo lao. Tano, Watanzania wengi wana kiu na ndoto ya uhuru, haki na maendeleo ya watu kuliko porojo za kwamba uchumi wetu umekuwa na sasa tuko katika uchumi wa haki wakati. Kwa Watanzania wengi, CHADEMA ni imani na taswira ya tumaini la kesho bora na sio jukwaa la propaganda kama ambavyo pengine ingependa kuzoeleka. Kwa namna wanavyojipongeza itokanayo na wizi huu wa uchaguzi, CCM ndugu zangu Ni wazoefu na wana sifa ya aibu. Narudia tena, wana uzoefu na sifa ya aibu ya wizi wa kura. Ndugu zangu wa Tanzania, kwenye uchaguzi mkuu CHADEMA tuliongozwa na kauli mbiu ya uhuru, haki na maendeleo ya watu. Falsafa hii tuliamini kabisa kabisa na bado tunaiamini leo. Ndio msingi mkuu wa fikra zetu katika kuifikia Tanzania tuitakayo. Tulishiriki uchaguzi huu tukijua ugumu wa upatikanaji wa haki. Sasa nilizungumzie kwa kifupi ubunge wa viti maalum. Ndugu zangu wa Tanzania, waliotuibia ushindi wetu ghafla walionekana kuwapenda sana mama na dada zetu kuliko chama chao. Mambo ya ajabu na ya aibu yakafanyika kinyume na katiba ya nchi na sheria za uchaguzi katika kuwapata kuwaapisha wabunge 19 waliosemekana wametokana na chama chetu. Chama chetu bila ya kuwahusisha viongozi wa chama, bila kuwahusisha vikao vya chama na bila kuhusisha maamuzi ya chama. Nimesema mara kadhaa, gharama ya demokrasia ni zaidi ya maslahi ya mtu mmoja mmoja. Mama na dada zetu kadhaa waliapishwa katika mazingira haya ya kutatanisha bila kupata, narudia tena, ridhaa ya chama na bila majina yao kuidhinishwa na kamati kuu kama ilivyo hitaji la kikatiba. Kamati kuu ilichukua hatua stahiki za kimaadili kwa mujibu wa katiba, kanuni, maadili na miongozo ya chama. Kwa maumivu makubwa sana, tulilazimika kuwavua wote waliohusika katika jambo hili, katika jinai hii, wanachama wao, na walipewa lakini fursa na haki ya kukata rufaa, kwani chama chetu ni chama cha kidemokrasia. Dada zetu hawa wamekata rufaa. Vikao stahiki vya chama vitakaa wakati mwafaka na kusikiliza rufaa zao. Nina hakika haki itatendeka kwa wote. Nimzungumzie mbunge wa Nkasi na madiwani ambao walipata huu ushindi wa kimagumashi kutoka kwenye kata zao. Watanzania wenzangu, mbunge wetu wa Nkasi Kaskazini mkoa wa Rukwa na baadhi ya madiwani wameapa na kuingia kwenye vyombo vya kiserikali kinyume na msimamo wa chama. Wengi wanahoji msimamo wa chama. Naomba nifafanue kama ifuatavyo. Nguzo kuu ya chama chochote cha siasa ni nidhamu. Nidhamu ambayo hujengwa kwa kuheshimu misingi ya chama inayosimikwa na katiba, kanuni, maadili na miongozo. Bila hivyo, ndugu zangu, chama cha siasa hugeuzwa kuwa genge la wahuni lisilo na miiko wala mipaka. Baada ya uchaguzi mkuu, chama chetu kama chama kingine chochote kile kina mambo mengi ya kutathmini na kufanya, na hapo huchukua hatua kwa jambo moja baada ya jingine. Tofauti na wabunge wa viti maalum, mbunge wetu huyu wa Nkasi na madiwani kadhaa wa kata kadhaa hawajatenda jinai, bali walikaidi ama walikataa kuheshimu msimamo wa chama. Chama kitafanya kazi mazingira ya kila mmoja wao, kitawasikiliza kwa sababu kama alivyosema chama chetu ni cha kidemokrasia, na kuchukua uamuzi stahiki kwa wakati mwafaka zaidi.
Ni ofa bab kubwa na msimu mpya wa mwaka 2021. Si wingine ni Link Tanzania wanakuletea punguzo bab kubwa la viwanja. Badala ya kulipia milioni 2.5 kwa awamu mbili, na sasa utalipia milioni 2 tu kwa awamu mbili. Ofa hii ni ya muda, wai sasa. Kati ya viwanja 300 vimebaki viwanja 100 tu. Mradi wetu upo Vikindu mjini, kilomita 1 kutoka barabara ya Kilwa Road. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, hospitali za serikali, shule za Serikali. Bila kusahau barabara zinapitika masaa 24. Viwanja vyetu ni tambarare vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50 na utapatiwa nyaraka zote za serikali. Kwa maelezo zaidi tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook, Suitlink Tanzania. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0654773967 au 0687830405. Nyote mnakaribishwa. Timiza ndoto zako.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.